Hivi Lorenzo, juzi nilikuagizia ukalete pesa, eh? Upeleke sehemu, lakini haukurudisha change na nilinyamaza nikuangalie tu mpaka mwisho wako. Hivi wewe unafikiri utatapanya pesa hivyo mpaka lini? Mtu mwenyewe kazi hauna, eh? Hauna chochote ambacho unakileta hapa ndani. Sasa wewe unategemea mimi napata wapi hizo pesa? Eh? Nikulishe, nikuvishe, na unapotaka kwenda unaenda, na bado pesa yangu unaichezea, eh? Lorenzo, unajua wewe ni mtoto wa kiume, unabidi uwe na akili. Inabidi usimame kama mtoto wa kiume uanze kufanya kazi na kutafuta vya kwako Lorenzo. Mambo ya kunitegemea mimi, kuna wakati nitafika, nitashindwa, nitachoka. Gift na mimi ni mwanadamu, nina moyo, eh? Wewe Lorenzo, una akili timamu kweli wewe?
Mpenzi wangu, si unajua eh? Nilienda kutafutia ramani ile pesa ambayo ilibaki, nikasema ngoja nikazunguke zunguke basi na mimi nitafute kazi. Unajua mpenzi wangu kila wakati anapiga kelele kwamba sina kazi huku na huku, kwa hiyo nikaenda kutafuta tafuta kazi. Mpenzi wangu, pole, ile chenchi imenisaidia. Kuna sehemu pia nimeambiwa nasikilizia, nimeambiwa nitaitwa. Wakiniita nitafurahi sana, nitakuwa hata nakusaidia majukumu ya hapa na pale hapa nyumbani. Mke wangu, unajua mimi nakupenda sana Gift, nakupenda sana mama watoto, na wewe yani ndo moyo wangu Gift, eh? Mpenzi, usikasirike basi. Unajua unapokasirika mimi unakuwa unaniumiza moyo, nashindwa kukaa vizuri Lorenzo, nikiona kwamba umekasirika mpenzi wangu.
Wakati mwingine unauzi Lorenzo, unauzi, mimi nimeshakwambia, eh? Sio muda wa kuchezea pesa. Unaona hali ya maisha ilivyokuwa ngumu. Wewe ukiona tu kapesa kadogo unakachezea. Unataka ule mpaka tone la mwisho. Kwa pesa yangu mimi ninayotafuta, ndio sio kwamba nakunyanyasa ama kwamba nakusimanga, hapana. Lakini nataka utambue wewe ni mwanaume na uone thamani yako kama mwanaume, eh? Sio wakati wote umekaa kama Mario huko tu umelegea legea, mtoto wa kiume. Yaani mimi nikapambane huko wakati mwingine mpaka usiku wa manane nafanya kazi, wewe umelegea tu, eh? Unasubiri Gift sasa apate pesa aje kukuletea. Sikiliza nikwambie Lorenzo, kuna leo na kesho. Leo Gift hayupo, utaishi maisha gani wewe?
Mke wangu basi bwana, umeongea maneno mengi sana ya uchungu, unanitia uchungu. Unajua mimi sijapenda kukosa kazi, lakini napambana niweze kupata kazi, lakini wapi? Yaani kama kuna mtu amenikia kisirani vile. Yaani kuna wakati mwingine hadi nimeona sasa nikasafishwe nyota kijijini huko. Yawezekana labda yule mzee wangu yule hajafurahi mimi kuja mjini.
Hakuna cha kusafishwa nyota, hakuna kitu gani. Yaani wewe Lorenzo ni mvivu, mwanaume mvivu, umeshazoea kulelewa, eh? Kufanya kazi sio mambo yako, ndo maana unaanza kulalamika hivyo. Lorenzo, acha hiyo tabia. Mimi nimeshakwambia acha hiyo tabia kabisa. Tena acha mara moja. Vipi Chantel? Amina umemwona? Manake mimi nimejaribu kumtafuta hata hiyo sehemu ambayo huyu kimbelembele ambayo amesema uwaga anakaa, nimeenda. Unafikiri hata nimemwona? Sijamuona. Nimejaribu kuulizia watu wa pale wakasema kweli kuna mtu ambaye analalaga hapo, lakini kwa wakati ule hakuwepo. Labda nirudi usiku. Ndio nataka nirudi usiku nikamwangalie, ila Amina naye jeuri yake inamponza. Yaani ungekuta mimi hata sijamfukuza kama sio mambo yake yale, ungekuta yuko bado ofisini. Sasa mambo gani analala nje? Mtu mzima kama yule kulala nje, mwisho apigwe na baridi ashindwe kutembea bure. Nimuone wapi jamani? Mimi mwenyewe nimejaribu kumuulizia, nimemuulizia wapi nimuone, eh? Nikasema wacha atakuja mwenyewe. Njaa haina kiburi, haina jeuri, atakuja, eh? We tuachane naye tu, atakuja bwana. We Sara, endelea na mambo yako. Amina mimi namjua, akipata njaa baridi ikipiga ule utumbo, nakwambia atakuja mwenyewe, na utakuja kuniambia atakuja mwenyewe. Kama atakuja Gomzale, atakuja hapa Joseph Enterprise. Kwa hiyo wala hata usiwe na shaka. Ngoja mimi nikaendelee na kazi zangu, kwa sababu huyu Amina anaweza akanifanya mimi nikashindwa kutimiza majukumu yangu kisa nilikuwa namfuata huyu Amina. Na ni kweli Chantel, yawezekana tunamtafuta mtu ambaye tayari ameshapata makazi. Unamjua Amina, labda ameenda kwa ndugu zake wameshapatana, huwezi kujua. Mimi mwenyewe ngoja niendelee na shughuli zangu. Akinihitaji atanifuata hapa Joseph Enterprise, anajua mahali pa kunitoa. Nikimkuta huko barabarani nitamuongelesha, akinijibu vibaya nitamwacha huko huko, kwa sababu mimi sitaki mtu akunisumbua akili yangu. Ehe, wewe kilichokuleta dukani kwangu ni kilichokuleta dukani kwangu nini? Eh, si nimeshakwambia hapo usikanyage. Unakuja kufuata nini? Kuna bwana wako hapa ama kuna kitu chako ambacho ulikisahau hapa? Hivyo unanijua vizuri mimi? Unajua nitakuvuruga tena, nivuruge hiyo sura yako ilivyokaa kibandia bandia kama sijui kitu gani vile. Eh? Wewe unanichezea? Yaani unakuja tu kwenye maduka watu unapojisikia. Nilisha kupiga marufuku hapa, sikutaki. Mshenzi mkubwa, umekuja kufanya nini hapa?
Latifa, punguza pressure. Nimekuja kukuona tena kukukanya. Naona sasa hivi unaniingilia ingilia. Ulikuwa umeshaanza kumvutavuta mama mkwe. Eh? Yule ni mamako mkwe. Kwani si mmeshaachana na Mr. Lee? Sasa unamfatafata yule mamangu mkwe, unamwambia maneno yako ya ajabu ajabu kwamba wewe ndo unaweza kunyanyua ile kampuni sijui nini nini. Wewe umesikia? Yaani ukiachwa uachike. Nimekuja kukufata wewe na kukuonya. Mwanamke usiyesikia wewe. Kazi kuparamia paramia tu waume za watu. Eh? Nitakuja kukuvuruga mimi mwenyewe. Yaani na hiki kiduka hata nikichome moto. Hivi unanichezea? Unanionaje mimi? Unaniona Erica ni mtu wa kuchezea? Eh? Unaniona kuna mahali ambapo nimepotelea, yani unaniona kama mjinga fulani hivi? Eh? Wewe kama unamtaka Mr. Lee sasa hivi hakutaki. Yuko katika himaya yangu. He? Walimwengu njoeni mnisaidie, mwanamke mshenzi sana wewe, umekosa uso wa haya wewe. Mr. Lee alikuwa mume wako wewe. Mimi si niliamua tu kukuachia, eh? Mimi sidili na mafukara, upo. Sidili na fukara mimi hata siku moja. Alafu ile kampuni ambayo unaishadadia unaisimamia, ile kampuni nilinyanyua kwa mikono yangu mwenyewe. Sasa sikiliza nikwambie, chezo utalicheza. Upo. Na hapa ulipokuja sio sehemu sahihi. Na huyo mama mkwe ambao unajidai mama mkwe wako sana. Nendeni mkakae washenzi wakubwa nyewe, si mnakaa nyumba moja? Eh? Unakuja kunifuatia, unanifuatia nini? Na huyo Mr. Lee mimi ningekuwa namtaka unafikiri ningemkosa? Kumbuka mimi na Mr. Lee tuna mtoto. Erica una nini? Eh? Zaidi ya hivyo vinywele vinyonyoke ambavyo umevibandika hapo kichwani vinakusitiri mwenyewe. Ungenywa para wewe ungekuwa mtu mzuri wewe. Unafikiri ungenywa para ungekata denge hapo kuna mtu? Eh? Au kinyago au msukule unakuja. Eh? We vipi bwana? Yaani umekuja hapa kabisa kunitisha. Kinyago nikichonge mwenyewe alafu kije kinitisha. Uliwahi kuona wapi wewe Erica? Eh? Hebu toka bwana. Latifa, mimi ndo nimesha kuambia sitaki utembee na mume wangu. Naendelea kutembea na mume wangu. Yule mama mkwe wako kule nyumbani nimeshamgeuza ndondocha. Safari hii wewe ndo utageuzika ndondocha. Umesikia wewe? Kazi kujidai kwamba wewe ndo bosi. Bosi gani kwa hiki kiduka uchungu ambacho uko nacho? Ungekuwa na maduka je kama wengine ambavyo wako nayo, ungekuwaje? Hebu usinitishie mimi wewe na sura hii, wewe si huo weupe tu eh? Ungekuwa mweusi kama mimi unafikiri ungetamanisha wewe? Hebu usinichezee mimi. Hebu toka bwana wewe, tulishakuwa na waume kitambo hicho, na waume ambao wanatujali, utakuwa na mume wewe eh? Hebu toka hapa na ulimi wako mzito, utasema sijui kitu gani, utasema mtoto ambaye amechelewa kukua bwana. Hebu nenda zako bwana wewe, usinishughulishe mimi. Mr. Lee, Mr. Lee, Mr. Lee huyo kobe, Mr. Lee huyo kitu gani? Mr. Lee huyo kawa pesa eh? Vipi bwana, mbona unanishughulisha vitu vyenyewe vya kijingajinga? Mr. Lee mwenyewe umemfuga ndevu yani kawa kama njechele, kama msukule wa kale vile unavyozalisha pesa eh? Alafu unaniambia Mr. Lee. We Mr. Lee unamjua? Mr. Lee alikuwepo zamani enzi za mtoto Latifa. So wewe kikaragusu mkubwa wewe, mashavu yamekupunyuka kama sijui vitu gani, utasema vidonda ndugu vile. Hebu toka, nenda zako bwana, fanya uende tena, fanya uende haraka haraka, usije ukanifukuzia wateja mimi, kwa sababu wewe ninavyokuona hata hela ya kula una hapo ulipo, hata futa la kujipaka hujapaka. Angalia ulivyokauka mdomo, sijui hata kama leo umekula. Hebu fanya uende bwana wewe. Yaani huyu Zamira kuna kitu ananitafuta. Nahisi hiko kitu ambacho anakitafuta huyu Zamira ni kufukuzwa kazi, kwa sababu haiwezekani msichana anakuwa kila wakati anakuwa ananifuatilia tu, anakuwa anaongea vitu vyake vya ajabu ajabu. Eh? Nimeshamweka kando nikamweka mbali na mimi, but still bado ananitafuta, bado ananifuatilia. Hivi huyu Zamira ana akili timamu kweli? Eh? Inabidi sasa hivi nimweke sehemu yake kabisa, atakuja ataniwekea gundu huyu mtoto. Hebu angalia alivyomwekea Amina gundu mpaka Amina anafukuzwa. Halafu yuko hapa kabisa ana kazi ya kukaa na kushangilia na anacheka rafiki yake kwamba amefukuzwa. Mimi sijawahi kuona mtu wa design hii. Ha, jamani. Hii. Gabriela, yale mafaili tayari? Kwa sababu nimekuja kuchukua yale mafaili nikapata kuyafanyia kazi. Natumai kwa sasa hivi atakuwa tayari. Ha? Manake bosi aliniambia muda mrefu sana amekwambia uweze kuyashughulikia yale mafaili. I hope sasa hivi atakuwa tayari. Gabriela, manake na wewe unafanya kazi slowly mpaka yani unanitisha. Sijui uliajiriwa kwa viwango gani vya elimu, kwa sababu hapa naona kama mnaajiriana kirafiki kabisa. Sikiliza nikwambie tena, unisikilize kweli kweli. Unaweza ukaja ukakaa hapa ukafanya kazi hapa nilipokaa, nafanyia kazi mafaili yako, sio mafaili yangu. Upo? Alafu wewe mbona tokeo umekuja kwenye kampuni umekuja una mwezi mmoja tu, lakini una kimbelembele kama unaijua vile kampuni eh? Siku zote tunafanya kazi vizuri, bosi anaona tunafanya kazi vizuri, lakini wewe kazi yako ni kuwaonyesha wenzako kwamba hawajui kufanya kazi.
Mimi ningekuwa sijui kufanya kazi ningekuwepo hapa. Ungeikuta Gonzalo Enterprise hapa. Sikiliza nikwambie. Kama unaona kazi unaijua sana, njoo uketishe matako yako hapa uje ufanye kazi. Na mimi sasa hivi naenda kunywa chai. I am your boss. You're not supposed to tell me that. Eh? Mimi ni bosi wako na ndio maana nimeletwa hapa kwa sababu mimi natambua majukumu yangu. Okay? Hiyo kazi utaimaliza whether it is today ama ni kesho. Mimi sitaki kujua. Ha? Clara anachotaka ni kazi ifanyike, tena ifanyike kikamilifu. Sasa Gabriela, utaamua utafanya lini. Mimi sijui, lakini nayataka leo by saa 10 yawe yamekamilika. Kwa heri. Ni nani amekurudisha tena hapa nyumbani kwangu? Ni nini ambacho umesahau? Eh? Si uliondoka ukaniambia nyumba yangu ni ya biskuti. Umerudi kuja kufanya nini kwenye nyumba ya biskuti? Nenda kajenge ya kwako ya mabox. Umesikia? Yaani unaanza kudharau nyumba za watu wakati wewe mwenyewe hata pa kulala hauna. Nasikia unalala huko barabarani. Eh? Ungekuwa mtu kweli, si ungekuwa umejenga nyumba yako ukawa unakaa huko. Hilo bangalo mbona silione ama bangalo linatembea kwenye kichwa yako? Manake na wewe unajidai ni mjeuri, unajidai unajua kutema sumu, kumbe mtu mwenyewe ni takataka tu, kama zilivyo takataka nyingine zinavyotupwaga huko jalalani. We mama, usinione nimeangalia huku juu ukajua kwamba yani nakuogopa sana. Yani namwangalia Mwenyezi Mungu, eh? Hawezi kunishika kwa sababu nikikupiga hiyo ngumi moja tu, we mama, nitakuwa nimekuvunja au meno yote. Sasa sikiliza nikwambie, mimi nataka nirudi kwenye chumba changu. Ni chumba cha biskuti, sikatai. Lakini nataka nirudi kwenye chumba changu. Mimi sina mahali pa kukaa. Nataka nikae pale, halafu nikipata pesa nitakulipa hiyo pesa yako. Nitakulipa na zile ambazo unanidai. Nataka nirudi kazini pia. Na alafu nitakulipa huko mbele ya safari. Mbele ya safari hakuna jina. Mbele ya safari hakuna jina. Nenda kaandike barua kule kwa mwenyekiti wa kijiji uniambie ni lini unataka unilipa hiyo pesa yangu. Usifanye mchezo na pesa yangu. Hiyo nyumba ni nyumba yangu. Mimi ndo ambaye naamua kwamba nifanye nini. Na ukileta jeuri kuliko nikupangishie we, bora nijaze huko mahindi. Bora hata mahindi naweza nikala nikapata na ugali, nikauza na nikapata na kipesa. Wewe una msaada gani kwangu? Zaidi sana ni jeuri na dharau tu. Sikiliza mama Lorenzo nikwambie, nimeshakwambia nitakulipa pesa yako. Tambua kwamba nitalipa hiyo pesa. Hamina uoga, sisemi uongo. Nitapambana nilipe hiyo pesa. Haya, naomba funguo yangu niweze kurudi kwa ndani. Manake mimi nimepigwa sana na baridi huku nje. Halafu wewe mama una roho ngumu, una roho ya kikatili. Eh? Yaani unaniacha mimi napigwa na baridi huko. Huko tayari yani wale wahuni wanirukie, wanibakue na wewe umelala ndani na mume wako. Kile kizendo ambacho kinakudanganya. Sikiliza nikwambie wewe, majirani ni kitu cha kwanza. Sasa umekuja kunishurutisha, umekuja kuomba funguo. Hebu nenda kakae pale, nitafikiria kwanza namna nikupe ama nisikupe. Alafu wewe, hicho kizee ni mume wangu, na bora hata hicho kizee naweza nikaumwa nikapata maji ya kunywa. Wewe nikiumwa unaweza ukanimalizia hapa nikafa kabisa. We mtoto, unataka uende wapi? Unataka uende wapi? Usiku huu wa manane ndo umeanza kupanga kuondoka. Hakuna mahali ambapo unaenda. Umesikia wewe? Zazata, hebu rudi nyumbani huko. Nenda kakalishe matako huko nyumbani. Nimeshakwambia hakuna mahali ambapo unaenda hapa. Sijawahi kuona faida ya huko mjini, na siku ukinyanyua mguu hapa, mimi sio mama yako. Sasa mama, mbona unanifungia fungia huko ndani? Hutaki nitembee tembee? Sina tembea tembea, labda kuna mchumba ambaye ataniona huko, hata aje anioe. Kwa sababu tokea nimekuja umenifungia tu huko ndani. Nikitoka ni shamba ni ndani, ni shamba ni ndani. Mimi nataka nitembee tembee, wanakijiji wajue sasa Rebecca ametoka mjini, amependeza, amekuja kijijini ili wanione vizuri. Na wale ambao wenye pesa zao ambazo wamefukia vibubu chini wavifukue, waje umuone mtoto mzuri Rebecca. Au mama nikavaa vile vinguo vyangu vya mjini ili niweze kutembea, labda naweza nikapata mchumba huku kijijini. Na mama nikitoroka hapa nyumbani siwezi kuondoka na haya manguo. Haya manguo kama ya jinamizi, naenda nayo wapi? Mjini unabidi nirudi nimevaa vizuri. Nikirudi kama hivi wanaweza wakajua nilikuwa nakula pumba wakati mimi nilikuwa sili pumba. Si bora hata ningekuweka huko ndani ule pumba, pumbavu kabisa wewe. Mtoto hata faida hauna. Una kazi ya kutangatanga tu, unatangatanga, unaniweka moyo wangu, unakaa huko juu unalipuka lipuka. Kila saa unataka urudi mjini, urudi mjini, urudi mjini. Utasema ulikuwa konda wa daladala. Ama kuna kazi nyingine ambazo ulikuwa unafanya huko sisi wanakijiji hatuzijui. Tuanze kujitenga pamoja na wewe. Yaani we mama, mimi ninavyokujua, we ngoja tu. Siku chache utaanza kusema, oh, Rebecca ni mtoto wangu, yuko kwenye TV, unawaita na majirani waje waone. Shauri yako mimi nakwambia. Haya.